Karibu sana mpenzi mtazamaji katika channel hii, na iwapo ni mgeni hapa, basi ningependa uchukue fursa yako hii ili uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe pamoja na alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu. Raila Odinga amemtaka Wafula Chebukati na makamishna Boya Molu na Abdi Guliye kuwaambia Wakenya kwa nini walimtembelea nyumbani kwake bila kufichua nini. Raila alisema watatu hao walimuomba kitu na kutishia kutoa picha za mkutano wao. Raila pia alidai Chebukati na wawili hao walitembelea nyumba ya aliyekuwa waziri wa mawaziri Raphael Tuju, aliyekuwa kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Pia amedai mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC anayeondoka Wafula Chebukati alimtembelea nyumbani kwake kabla ya kutangaza matokeo ya uchaguzi wa urais mwaka wa 2022. Kiongozi huyo wa ODM alisema Chebukati alikuwa pamoja na makamishna wengine wa shirika la uchaguzi Abdi Yakub Guliye na Molu Boya. Akiongea wakati wa maandamano ya Jacaranda mnamo Jumapili Januari 29, Raila aliwataka makamishna hao watatu kuambia Wakenya ni kwa nini walimtembelea nyumbani kwake. DCI yazindua uchaguzi wa waraka wa Azimio kuhusu madai ya kuchakachua matokeo ya uchaguzi bila kufichua nini. Waziri mkuu huyo wa zamani alisema watatu hao walimuomba kitu, akitishia kutoa picha za mkutano wao ikiwa atabidi. Nikinukuu alichosema, Chebukati anasema kuna watu walijaribu kumhonga, hata wenzake Guliye na Molu. Nataka niwaulize, mmekuja kufanya nini nyumbani kwangu? Wameniomba nini? Nina picha na wakiendelea wakicheza nitaziweka hadharani, Raila alisema. Zaidi ya hayo, Raila alidai Chebukati na wawili hao pia walitembelea nyumba ya aliyekuwa katibu wa baraza la mawaziri Raphael Tuju na kuna ushahidi wa video wa mkutano wao. Alisisitiza kuwa Chebukati anafaa kufungwa jela kwa madai ya kusaidia makosa ya uchaguzi ambayo yalimfanya ashindwe katika uchaguzi wa urais dhidi ya Rais William Ruto. Habari nyingine, mkuu wa idara ya upelelezi wa jinai Mohamed Amin ameiandikia IEBC akitaka kuchunguza uhalisi wa faili za Azimio la Umoja zilizotolewa mnamo Januari 18. Kulingana na faili hizo, katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni alidai kuwa kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party Raila Odinga ndiye aliyeshinda uchaguzi wa urais wa Agosti 9. Katika barua hiyo kutoka kwa DCI kwa IEBC, Amin alionyesha nia ya kuchunguza suala hilo. Kurugenzi inachunguza uhalali na uhalisi wa hati husika pamoja na kama makosa yanayohusiana na kughushi nyaraka yametekelezwa, mkuu wa DCI alisema.